Na mtazamaji wa Global TV, trending story ama story kubwa kabisa ambayo imesumbua kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii leo hii ni kuhusiana na mwanamuziki wa nyimbo za Injili kwa maana ya Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa na mchungaji mkuu GeorDavie. Ni video ambayo imesambaa sana na kujadiliwa kwa ukubwa sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kufika kanisani kwa nabii mkuu GeorDavie na ambao pia unaweza kusema walikuwa ni wanufaika wa zawadi hiyo ya gari na zawadi nyinginezo ni ndugu yetu Mkali Wenu.
Niko poa mwanangu.
Bwana, trending story leo tumeanza na Goodluck. Imekuwa ni story kubwa kweli kweli, akichoma gari na amezungumza baadhi ya vitu kuhusiana na nia yake yeye na dhamira ya kuchoma gari. Miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kufika kwa GeorDavie ni wewe na kupokea zawadi. Kwanza personally au wewe binafsi umeipokeaje kile ambacho amekifanya Goodluck?
Of course nikisema sijaona nitakuwa mwongo. Mimi nimeona alichokifanya Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert ni mkubwa. I think amenipita miaka mingi. Umeona?
Goodluck ni mkubwa
Goodluck I think sijui inawezekana kani mkubwa kwangu. Maana mimi mwaka huu nafikisha miaka 20 na kadhaa, 20, 24, 25, mwezi wa 6.
mwaka huu
So huenda ninachoamini hicho kwa sababu Goodluck naanza kumuona kabla sijamkalia mimi binafsi. Nimeweza kumuona niko zangu Mbagala huko. Kwa hiyo alichokifanya kuna mawili. Unajua sometimes mtu anaweza akafanya kitu ukijaji kwa haraka utasema kakosea yule. Lakini ukifuatilia kwa kina unaweza kusema kama hajakosea. Au unaweza kufahamu mtu akifanya kitu ukaona jamaa yuko sawa kweli. Lakini kumbe ukichunguza unaona jamaa yuko sawa hata kidogo. Unaweza kama sisi mashemeji unaweza kaenda kwa sehemu ukakuta demu, mwanangu demu mkali mpole, shemeji karibuni nakaribisha vizuri. Ukisikia jamaa kamwacha yule demu unasema ah, mwanangu demu umemwacha, ah, wewe ndio umezingua. Lakini ukikaa na jamaa akikupa sababu za kwa nini ameachana yule mwanamke unasema da, mwanangu uliweza kuvumilia hicho. Ah, basi mimi nisingeweza hata kukaa kuna shida muda wote unaishi. Kwa hiyo always napenda kusema kuna vitu vikitokea inahitaji hekima na busara sana kuvijibu. Ukiwa na hauna akili ya darasani sana, basi inabidi uwe na elimu ya dunia ili kuhakikisha maisha yako yanaenda. Na ili kuwa na elimu ya dunia inabidi uwe na hekima, busara na maarifa ya hali ya juu. Usipoweza kuwa na hivyo vitu, inawezekana ukajikuta unapoteza system nzima ya maisha yako au mwelekeo wa kimaisha. Kwa macho ya kawaida kuna vitu viwili sasa hapa. Kwa mazungumzo ya Goodluck, yeye kazungumza kiroho kwa sababu kwa video nilivyoiona. Akasema zawadi nilipewa na nabii fulani hapa Tanzania, kumention jina, lakini nabii mkuu ambaye tunamfahamu. Ile madhabahu haikuwa sahihi kwa upande wake, yeye kasema madhabahu haikuwa sahihi kwa upande wake. So hiyo ni mambo ya kiimani, maana yake ya kiroho, vita vya kiroho. So kwenye mambo ya kiroho mimi sio mtaalamu sana, sio mzuri sana, kwa sababu mimi na Goodluck tunatofautiana imani au tunatofautiana dini. Yeye Mkristo, mimi Muislamu. So kwa imani yangu mimi kuna kitu kinaitwa khudra au qadari, yani khairi na shari zake Mwenyezi Mungu. Jambo lolote likutokea baya unasema alhamdulillah, jambo lolote likutokea zuri unasema alhamdulillah. Hiyo ndio kitu khudra. Kwa hiyo kwenye system ya maisha kupanda na kushuka ni khudra. Ni kama kukosa na kupata tu. Leo unapata 10,000, kesho upate 10,000. Chochote unasema alhamdulillah rabbil alamin. Umeona bwana? Sio kupenda Goodluck kasema kwa upande wake imani yeye yeye kusema madhabahu hivi na hivi, huenda kwa sahihi. Siwezi kujaji chochote kwa sababu simfahamu Goodluck, sija kukaa naye kuzungumza naye. Lakini kijaji katika macho ya kawaida, macho ya nyama, kuchoma gari sio sahihi. Kwa sababu vijana wanatafuta maisha. Mimi mara nyingi na kwa GeorDavie kwa mawili. Swali la kwanza naenda kwa sababu nasikiza na maneno yake anafundisha, anajua anafundisha kujua kuhusu Mungu, lakini pia anafundisha jinsi gani vijana tunatakiwa tuepukane na umaskini. Tuepukane na umaskini. So nikienda kule kwa kana nasikiza neno, lakini ukienda kule GeorDavie akuache kapa, ajua vijana wametoka mbali Dar es Salaam, ametumia nauli, ametumia gharama, ana majukumu, anatupa hela ambayo ndo kila kijana anatafuta. Kwa hiyo GeorDavie nasema naweza kusema kanisa la GeorDavie ni kanisa la vijana kwa sababu anajua vijana wanakuja kumfuata yeye, kwanza kumfuata Mungu, kumfuata yeye anayefundisha neno la Mungu, lakini pia kufuata riziki. Anatoa ya maokoto tunasema.
na kuokota, unaenda kuokota.
Na mwenyewe anasemaga maokoto yaendelee, naendaga pia kwa kuokota.
Okay.
Sasa issue ya kwenda kwa GeorDavie, kama ambavyo umesema wewe imani yako ni Muislamu na GeorDavie kama ambavyo unasema ni kwa imani ni mchungaji, lakini kiimani ni imani ya upande wa pili kwa maana ya Kikristo. Watu wengi wanaweza wakajiuliza mkali wenu connection na GeorDavie aliipataje? Yani mlianzia wapi kukutana mpaka kama ulialikwa au ulikwenda wewe mwenyewe? Connection ya kwanza kabisa na GeorDavie ilikuwa
Ndio mimi nilikuwa namfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye ana YouTube channel yake kubwa tu, ana Instagram na Facebook. So watu kwenye mitandao ya kijamii tunafahamiana, tunajuana. Nilivyoona ndio anavyowasaidia watu jamaa. Unajua katika macho ya kawaida anawasaidia watu sana. Hiyo ni kitu ambacho hakipingiki. Mtu anaenda anamtaja, anampa hela, mama anamtaji, watu wanafanya vitu, anatoa, anafanya vitu vingi sana ambavyo katika macho ya kawaida tu mtu akifanya vitu vile ni vitendo vya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hata sema Mwenyezi Mungu anasema sadaka, tunaambiwa sisi tu sadaka sana Waislamu, tutoe sadaka, tutoe zaka, tuwasaidie wasiojiweza, tusaidie watu yatima, watu wenye uhitaji. Ni kitu ambacho anakifanya sana. So kile mimi nikaona bila hiyo sasa ni binadamu bila kujua imani. Kwa sababu tunakutoa sadaka kumsaidia mtu, Waislamu tunaambiwa tufanye hivyo, Wakristo pia wanaambiwa wafanye hivyo, na hata binadamu tuna ukarimu. Unajua ukimsaidia mtu mwenyewe unasema nafsi yako unaona furaha, unafanya kitu. Kwa baada pale nikafanya tu clip kumsifia. Bwana sisi ndio watoto wa Mtwara tunafuja. Tunazungumza GeorDavie, matendo anayofanya, nikafanya tu vile, nikapost Instagram akapenda. Nikapiga simu nikaitwa. Nivita siku ya kwanza nilivyoenda, unaweza kufanya kile kilichokifanya, nikazungumza kwenye madhabahu pale, bwana nikaokota milioni 3. Umeenda tu umekaa tu umezungumza saa moja upata milioni 3 ni kitu sio cha kawaida.
M3
Unashangaa, baba milioni 3. Ndio tunasema wakati tunatafuta sisi vijana tunatafuta hela maokoto, hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuwa na hela brother. Hela ndio kitu cha msingi. Nikaona kumbe kuna maokoto na chimbo la maokoto.
na chimbo.
Kwa hiyo nikaenda mara kwa mara. So lakini kadri unavyozidi kwenda, inawezekana mara ya kwanza ukaenda kama kuokota, lakini kadri unavyozidi kuwa na mtu karibu na ule mtu, unaona kabisa kuna vitu vinafunguka, unaona kabisa da, huyu jamaa na vitu ambavyo kama kijana inawezekana kama umefungwa kifikra, usione mbali, usiwe mpambanaji. Leo unasema da, umaskini sio mzuri kwa sababu.
Tuanzie hapo mkali wenu. Kuna vitu vimefunguka. Wewe toka umeanza kwenda kwa GeorDavie, ni vitu gani ambavyo unahisi vimefunguka, kama ambavyo unasema, ambavyo unahisi kabisa vimetoka kwenye nafasi moja ya chini kwenda nafasi ya juu?
Sawa, kwanza maarifa kwa maana hivi. GeorDavie anakuambia kimoja, anakuambia kwenye kila situation na maisha unayopitia, just be happy, we furahi tu. Hicho ni kitu ambacho watu wengi tunapitiaga sometimes maisha magumu, alafu tunakunja ndani tunakasirika mpaka sometimes tunakufuru. Lakini kwa statement hiyo tu moja ya kila unalokutana nalo katika maisha, just be happy. Huo ni msemo ambao inawezekana ukachukulia kawaida, lakini unaweza kusababisha kupiga hatua kubwa sana ya kimaisha. Kila inatokea wewe, ambia jambo tu la kupita ile, furahi, maisha endelea. Hiyo tu peke yake. Ana maneno mengi, anasema moja, anasema tunakuwa kwa kuwasaidia watu wengine. Umeona? Kwa hiyo unaona, kumbe ukimsaidia mtu naye atasema kitu unakuwa. Hiyo ni misemo ya, bila kukupa kitu, misemo tu, kumbe ukimsaidia mtu, mimi najitoa, mimi nyumbani kwangu nakaa na watu wengi sana kama unavyoona, yote ni kwa sababu nawasaidia tu watu. Wewe akinini na mimi nazidi kukua. Hiyo ni elimu ambayo anakupa yetu ya kikawaida tu. So sio lazima tu kukupa hela. Ukiacha ile gari alonipa BMW X5 ni gari ambalo la thamani, gari ambalo kwa maisha yangu kawaida huenda nisingeweza kulipata. Gari zaidi ya milioni 60 80 ni gari kubwa sana ambalo mimi binafsi lilinipigisha hatua, naendesha gari, sikuwa na gari, nilikuwa naendesha gari. So hivyo ni vitu kadhaa ambavyo kwa maneno na vitendo unaweza ukaviona amefanya kitu kwenye maisha.
Sawa, BMW X5. Watu watasema mkali wenu siku hizi hatumuoni na BMW X5 yake. Gari iko wapi bwana mkali?
Gari nalo ila ipo gereji, kwa sababu gari ile ni chombo cha umeme ambacho sometimes kinatekeleza kama mwanadamu anaumwa, gari ipo gereji. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu umeniuliza, na hasa sakata linaloendelea, watu wengi wanaona gari, wasije wakahisi labda na mimi nishalichoma kimya kimya au nimepita kimya kimya. Gari langu mimi lipo gereji na ni gari kubwa. BMW X5 ni gari la thamani sana, gari ambalo sometimes kuna muda unafikia maisha yanakupiga mpaka unashindwa kuli afford kibinadamu. Mtu ambaye hajui maisha inawezekana asielewe ninachokimaanisha, kwa sababu anaamini tu muda wote tunapata, lakini sometimes kama binadamu tunakosa. So kuna muda unakosa fedha nyingi alafu gari linakusumbua kwa ngumu kulimudu, umeona? So gereji unalituliza bwana, kwa gari kae gereji, lakini ni gari langu ambalo nimepewa, na ikitokea Nikihitaji kuliuza, yaani nitauza bila mashaka yoyote kwa sababu ni gari langu, ila sitoweza kulichoma moto hadharani. Kwa sababu ukiliuza alafu ukienda kwa GeorDavie, baba gari nilipata bwana, nilikuwa na changamoto nikaliuza, kuna watu nikawa na shida nikawasaidia. Ataona you are very smart, una akili. Tofauti na kusema na gari baba lile ulionipa nimelichoma moto. It does not make a sense. Haina maana yoyote. Lakini bwana umeliuza bwana, baba nimeuza gari, kuna nyumba nilikuwa najenga nimemalizia. Atasema yeah, you are good enough.
Ukiachana na gari, umesema umekuwa ukiokota fedha mara kwa mara ama ukipewa fedha kama sehemu pia ya zawadi. Kiasi gani cha fedha ambacho unakikumbuka ulikuwa mzigo wa mara moja mkubwa zaidi ambao uliuchukua kwa siku hiyo?
Nyingi, la bwana nyingi. Huenda kasoma la moja kwa pamoja vuvu, lakini ukizungumza sijui milioni 5, 6, 7, 8, 10 ni nyingi sana kiukweli. Ni mzigo ambao nimechukua sana. Lakini hizo sio za kuchukua kwenye madhabahu. Bwana utatumia hela. Au kama hapa inawezekana sasa hivi baba anahisi labda sipo sawa, unajua tu mzigo unaingia bwana mwanangu. Hebu
Kwa hiyo siku hizi mna maongezi ya hapa na pale kama baba na mtoto.
ni baba na mtoto, ni baba na mtoto. Ni baba mwenye hekima, mwenye busara. Alikuwa na watoto watatu wa kuwazaa, sasa hivi ana watoto wengi wa sisi. Kwa hiyo
Huwa unamshirikisha nini mzee wako? Yaani kama mzee wako, kwa maana ya unapokuwa na changamoto gani labda unaikumbuka ushawahi kumwambia direct afu akakushika mkono moja kwa moja? Ukiachana na hizi ndogo ndogo, labda unahitaji ushauri na vitu kama.
sasa mimi sio mtaalamu sana wako, mimi brother, hata nikiwa na changamoto kubwa kiasi gani, sio mtaalamu sana wa kumwambia mtu changamoto yangu. Mimi kwenye simu yangu na watu zaidi ya 3,000, zaidi ya watu 3,000, watu wakubwa, viongozi wa serikalini, watu wazito, wasanii wakubwa wenye fedha nyingi sana. Watu wengine wanaweza kaenda nao klabu wakatumia hela zaidi ya milioni 10, afu mfukoni sina hata mia, lakini sivyo kukwambia la mwanangu nipe 100. Mimi kwenye simu yangu kuna watu kama wamezidi sana watano. Hao ndo watu ambao nikikwama hata shimia naweza kupiga simu yangu na kumpigia. Lakini mtu kama GeorDavie, ingawa tunaongea, nikikwama siwezi kumwambia baba nimekwama. Kwa sababu yule anaona, lakini pia mahitaji ambayo ananisaidia ni makubwa mengi sana, tofauti na kwa sababu nina shida ya laki 5, laki 3 au sijala. Kwa sababu ujue unapiga simu na sijala, hiyo ni aibu ya kwanza. Ingawa sio aibu ukiwa unajua maisha, lakini ni aibu. Kwa mara nyingi mtu ambaye namshirikisha ni watu ambao wa karibu sana, watu ambao wanajua situation, wanajua ni ndio yani, bwana brother yangu Toma, oh asielewe, brother Matala, oh, lakini so hivyo.
Sawa, vijana ambao wamepitia video ya Goodluck wengi wamehusianisha issue yake kuchoma gari na maendeleo yake kwenye sanaa kuporomoka kisanaa. Tangu umekutana na mchungaji mkuu au nabii mkuu GeorDavie, unajiona umepiga hatua, umesimama au umerudi nyuma?
Kuna mawili hapo brother. Huenda ukweli usiopingika nimedrop kwenye swala la sanaa. Lakini nikisema kudrop kwangu kuhusisha na gari nilopewa, nitakuwa sipo sawa au sipo timamu kiakili. Kwa sababu swala la kudrop kisanaa sio tu mkali wenu ka drop kisanaa au sio mkali wenu ana drop kisanaa. Wasanii wengi wana drop, wanarudi, wana drop, wanarudi. Sanaa ni zeo unavyozidi kuchapa kazi kweli kweli ndipo unavyozidi kukubalika. Mfano mzuri, kwa watu wanaosema comment mimi nazisoma. Kweli mkali sasa hivi asikiki, apotea. Kweli kwa asilimia 70 au 90. Kwa sababu lisemalo lipo brother, lisemalo lipo, huwezi kukataa. Na hakuna kitu kibaya kama kupingana na ukweli. Yaani bwana ukweli unasema hii ni 6. Ona bwana, alafu wewe ung'ang'anie useme hii 9, utakuwa uko sawa kiakili. Lakini sasa kudrop au kuporomoka sidhani kama na uhusiano labda na kupewa gari. Itakuwa si sawa kwa sababu mimi nitakuuliza tu kitu kimoja. Kuna wasanii wengi sana ambao tunawafahamu. Nikikwambia mtu kama Rich Mavoko ashakwenda kwa GeorDavie kupewa gari?
Sina uhakika, sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona, lakini sidhani kama unamsikia kama alivyokuwa anasikika mwanzo. Huo ni kweli ambao hufichiki. Ukizungumzia watu kama akina mtu kama Ben Pol, mtu kama Lava Lava yuko kwenye lebo kubwa lakini hamsikii kama alivyokuwa anasikika zamani. Wachekeshaji kama wakina Ebitoke, wadogo sisi tulikuwa tunafanya wote, Timamu Crew ile hawezi kusikia zamani kama alivyokuwa unasikia sasa hivi. Hao wote hawajaenda kwa GeorDavie kuchukua magari na kadhalika. Sijui umeona. Kwa hiyo yote ni system tu ya kupanga. Wewe ukikaa tu binafsi kaa waza. Inama afu angalia wasanii wangapi ambao walikuwa wanafanya vizuri. Je, sasa hivi wanasikia kama mwanzo?
Naam, Mkali, umekiri wazi, amini umekiri wazi kwamba sanaa yako imedrop kwa sasa kulinganisha na awali.
Na umekiri pia kwamba haudhani kuanguka kwa sanaa yako kunahusiana labda na zawadi ambayo uliipata kwa mchungaji ama nabii mkuu GeorDavie. Mtu akikuuliza leo hii labda ni kipi ambacho kimeshusha sanaa yako, kwa tafakari binafsi ambayo umeifanya, unaweza ukasema labda ni kitu gani?
Okay, sawa. Sasa hii kwenye kudrop changamoto ni nyingi. Mfano cha kwanza mimi hapa kitu ambacho watu wengi hawafahamu, mimi sijashuti hata kwenye YouTube yangu ukiangalia sijaposti video zaidi ya miezi 6 au miezi 5, something like that. Why? Kwa sababu tunafanya vitu, mimi binafsi sifanyi tu kwa sababu watu wanaona ninafanya, lakini tunafanya tupate fedha nyingi sana. Mimi lengo langu ni kuwa na fedha nyingi sana kwenye mambo tofauti. Mimi sasa hivi ukiangalia nimepungua, nafanya sana boxing. Boxing ni sehemu ambayo nafanya sana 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 sana. So muda mwingi niko nafanya boxing, yani niko natumia muda mwingi sana kufanya boxing sana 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 sana. Hiko ni kitu pekee naweza nikasema ndio sababu. Lakini pia wakati mwingine tunakutana na changamoto ambazo hawezi kuwa kuzielezea. Mimi niko na full production na laptop na kamera zaidi ya 3, niko na ma reflector, ma computer, lakini niliibiwaga. Mimi hapa binafsi siwezi kusema
Hivyo vifaa ambavyo uliibiwa vilikuwa labda na thamani gani na ilikuwa muda gani?
zaidi ya milioni 9. Muda mrefu brother. Muda mrefu zaidi ya miezi 9. Na kupa zaidi ya milioni 9 na laki saba, milioni 10 na hivi. Lakini sasa hiyo haiwezi kukaa tu kumpigia GeorDavie baba nimeibiwa, hawezi kumpigia. Kwa hiyo unaona Jesus Christ. Unapambana mdogo mdogo. Kwa hiyo sometimes unatumia simu kushuti, unapanda unanunua kikamera kidogo. Unaona hapo unakuta wasanii wanaanza kushuti hapa sasa hivi ndio unanunua kikamera kidogo ndio wasanii wanakuja hivi wanaanza kushuti. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo mtu mwingine hawezi kuona. Yaani mtu mwingine brother hawezi kuona kwa sababu nyumba zina vitu vingi. Watu wananiona mimi katika mitandao ya kijamii, wengine hata live hawajawahi kuniona. Kwa changamoto ambazo wanapitia mtu hawezi kuona. Kwa hiyo hapa mtu ndo anaamua tu kuunganisha doti. Huyu mbona sasa hivi hajashuka, hajashuti kitambo, nyota yake ishachukuliwa na GeorDavie. Tunamkosea yule jamaa ambaye anasaidia watu wengi. Anasaidia watu wengi. Mimi sisimami kwa Goodluck kusema kakosea, wala sisimami kwa GeorDavie kusema ni perfect sana, kwa sababu ni binadamu na tunaamini nobody perfect, hakuna mkamilifu chini ya jua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hata malaika wenyewe nao wapo kamili. Umeona bwana? Lakini sasa tusimpandikize chuki ambazo sio za msingi, yani kwamba eti kwamba yeye ndo anaiba nyota. Jamani. Tunakosea sana.
Sawa. Kwa namna ambavyo umekuwa ukizungumza na babako, kama ambavyo unamuita nabii mkuu GeorDavie, ni kitu gani ambacho yeye binafsi aliwahi kuzungumza na wewe kuhusiana na sanaa yako?
Alisema huyu ni msanii, kipindi ananipa gari nakumbuka. Anafanya kazi ya kisanaa, msanii anapambana, anajiita mkali wenu, mtoto wa GeorDavie, nabii mkuu. Yaani nikijifanya sioni, wanatafuta maisha, ngoja nimpe gari likamsaidia katika sanaa yake. Hicho ndo kauli ambayo alisema, BMW baba mkali wenu. Alisema kitu kama hicho. Hata ukiingia YouTube ukiangalia kwa interview ipo kwenye akaunti yake GeorDavie kipindi ananipa gari utaona maneno yake alizungumza maneno. Hicho ndio kitu pekee tulizungumza kwenye sanaa. Vinginevyo sinaga na story za kusema tuzungumze. GeorDavie ni mtu mkubwa sana. Simpati hata therusi. Sasa nitazungumza naye nini brother? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hivyo.
Ukipewa nafasi labda ya kuzungumza sasa hivi na Goodluck, bila shaka anaweza akawa anakutazama kupitia Global TV, kwa kile ambacho amekifanya, na wewe kama miongoni mwa watoto wa nabii mkuu GeorDavie, nini unachoweza kumwambia?
Sababu Goodluck mimi sina cha kumwambia kwa maana mbili. Sijui akafanya kama kwa kiroho, kwa kiroho, kizungu kiroho au kiimani. Huenda alichokifanya kika sahihi au sipo sahihi. Yeye mwenyewe ndo anajua, kwa sababu Goodluck kaanza kupewa gari kabla ya mimi. Kaka nalo gari zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo siwezi kumkosoa Goodluck kwa sababu sijui imani yake iko vipi. Huenda anachokifanya yuko sahihi kwa 100% kutokana na alivyolala, imani yake, majini yake, mashetani yake, watu wake, madhabahu yake, amemwambia just do it. Kwa hiyo nikimkashifu au nikisema akakosea, kwa hiyo nitakuwa naikashifu au naikosoa hadi madhabahu yake. Wakati huenda madhabahu yake ndio ilifanya Goodluck goosebumps, hapo nitakosea. So siwezi kucomment chochote. Ila nitamcomment Goodluck katika macho ya kawaida ya kibinadamu kama kijana ambaye anapambana, pia ni inspiration kwa vijana wengine ambao wanatamani kufuata mafanikio yake. Amepewa zawadi ya gari alafu akaichoma mbele za hadhara. Sio nzuri, kwa sababu kuna watu wanahangaika kutafuta gari brother. Gari ina umuhimu, gari ina thamani, gari inaendesha maisha yetu, inaturahisishia vitu. Kuna watu ambao wanapambana, Umeona, sijui mimi naamini hata leo Mungu akujalie, sijui kama una gari au hauna, lakini hata kama unalo au hauna, ukipata nafasi ya kupewa gari, mtu alikupa gari, kuna namna ambayo amekupigisha hatua. That is a dream, una fulfill your dreams. So ukiona mtu kama Goodluck anachoma gari ambayo una uhitaji nalo, kuna namna ambayo unajisikia vibaya. Kuna watu wana maisha magumu sana brother. Kuna watu wana maisha magumu sana. Wanahitaji hata ile gari ya IST wapate. Okay, basi sawa, ulitaki labda umelichoka. Just sell it. Uza alafu ila fanya vitu vingine.
Sasa kwenye mazingira ya kiroho yeye ameona ajifungue kwenye hivyo vifungo kuendana na muktadha wake.
Kwenye
Kwa hiyo anaona labda akimpa mtu mwingine anaweza akamuingiza kwenye matatizo kwa maana ya kile ambacho kinatafsiriwa na mazingira ya kiroho.
mazingira ya kinini hapo? Kwenye mazingira ya kiroho, ndio maana nimejibu vipi kwenye mazingira ya kiroho?
Hauna cha kumshauri.
Kwa sababu mazingira ya kiroho inawezekana uko sahihi kwenye mazingira ya kiroho, kwa sababu huwezi kumjaji mtu kwenye mazingira ya kiroho.
Inawezekana yuko sawa.
Vita ya kiroho ni kubwa sana kuliko vita ya kawaida brother. Vita ya kiroho, leo hii tunasema bondia namba 1 Tanzania, sijui Mwakinyo, sijui Ibrahim Classic, sijui nani, lakini kwenye vita ya kiroho hawezi. Kwenye vita ya kiroho hatuwezi. Yaani kwenye vita ya kiroho brother, wakati mwingine mimi napigana na vita ya kiroho mpaka na usiku wa manane naamka nashindwa kuzungumza kitu. Nasema tu Mungu, peke yangu siwezi, nakuachia wewe.
Ni nani unapambana naye kwenye hiyo vita
Kwenye vita ya kiroho unapambana na vitu vingi ambavyo huvioni katika macho ya kawaida. Vita vya kiroho ni kubwa, na wewe ukiona hauna vita vya kiroho basi jua wewe you are nothing katika ulimwengu. Mimi binafsi ni mtu ambaye sisemi naongoza kuna vita vya kiroho, ila binafsi mimi nina vita vya kiroho vingi sana ambavyo napigana navyo na watu ambao wakati mwingine nawaona nikiwa katika vita vya kiroho.
ambao pia ni wanasanaa wenzako?
No, siwezi kuwa mention, siwezi kusema categories, siwezi kusema ni nani, lakini ni watu ambao wengine nawafahamu, wengine siwafahamu. Vitu vya kiroho ni kubwa. Hii inasababisha na mimi niko, I have something on me. Yaani nina kitu ndani yangu.
Ikitokea sasa labda umezungumza hapo kwenye vita ya kiroho hujui Guzbert wakina nani wamempa huo hayo maono, mashetani yake umesema au na vitu vingine kama au wachungaji wake na vitu kama hivyo. Ikitokea kwako sasa katika mapambano yako ya vita ya kiroho ukaambiwa shida labda ni kitu fulani, tuseme kwa mfano gari ambayo uliipokea labda kwenye madhabahu fulani, je, na wewe utachoma ama wewe utafanya?
Hapo sasa kiroho na swala la kiroho alijibiwi hivyo kama unavyofikiria wewe. Yaani hapo hujaniuliza kiroho, umejibu kikawaida tu, ingawa neno kiroho umesema tu kiroho. Ndio maana nasema vita vya kiroho ni vita ambavyo vinapambana kiroho zaidi. Hata majibu yake yanakuwa kiroho. Ukinijibu hivyo nitakwambia mimi sitachoma. Lakini kumbe siku ikifika vikiniambia bwana inabidi nichome, uone nikutana nachoma.
Unaweza ukachoma.
Sio unaelewa? Au uone nikutana nagawa, au uone nikutana narudi baba shika gari lako. Hivyo ni vitu vya kiroho ambavyo majibu yake sio rahisi kama unavyofikiria. Lakini mpaka sasa hivi mimi vitu vyangu vya kiroho naona I'm okay, na GeorDavie is a good person, is a light person, ni mtu ambaye anafanya vitu vyake, shughuli zake. Ndio maana nikasema kwenye vita vya kiroho siwezi kumjudge Goodluck Gozbert. Kwa sababu vita vya kiroho mimi nikilalaga hivi naona vitu vingi. Yaani sometimes mimi naviona vitu vingine vya wasanii wakubwa ambavyo hata mtu mwingine havioni. Yes, mimi hapa binafsi hiyo nabarikiwa.
Unaweza ukawatabiria
Naweza sio tabiri, inaweza nikakaa hivi nikaona huyu msanii fulani yuko na yule fulani, basi yule hawezi tena kuwa mtu mkubwa.
kaisha.
Huyu msanii kafanya collab na msanii huyu. Hiyo ni mimi naiona.
Hapo hapo kwenye collabo, mkali wenu, kuna baadhi ya wasanii wanatajwa kwamba ukifanya nao collabo inakuwa ni changamoto kwa maana ya maendeleo yako ya kimuziki.
Au naweza nikasema
Sasa mimi nitatoa mfano, nitanukuu maneno ya miongoni mwa wa influencer wakubwa hapa nchini. Yeye alisema kwamba ukifanya kazi na msanii fulani, sasa tusitumie majina kwa sababu ni biashara za watu. Unahisi kwa kuna ukweli wote katika hayo? Kwa sababu juzi juzi tu kuna msanii aligombana na huyo influencer kwa sababu hiyo.
yeah, kwenye kiroho. Sasa hiyo kiroho mimi naonaga pia sana. Yeah, kiroho mimi naona sana. Mimi kwenye kiroho brother, mimi kwenye kiroho naona vitu vingi sana brother. Yeah, mimi hauwezi kunikuta nimenuna brother. So unaona sometimes kama hivi issue inatokea ni issue ambayo I'm okay, come on, I'm normal. Bwana umepotea hivi, lakini mimi I'm okay. I live my life and naishi maisha ambayo sometimes nakosa hata mia. Mia nakosa hela. Lakini sometimes nacheka na furahi na tabasamu. Sometimes naweza nikaa na milioni 10 mfukoni, nacheka na furahi na tabasamu. Kwa sababu that is life.
Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemleta duniani kwa sababu na kwa lengo kuu. Mwisho wa siku nimeshakuwa kukaa na tajiri mmoja mkubwa sana. Wakati tunaagiza chakula, mimi niliagiza chips, kuku, mayai na juisi ya matunda kubwa. Afu yeye aliagiza miogo, nini, miogo ya kuchoma. Kwa sababu miogo ya kuchoma, tuli miogo ya kuchoma, aliagiza miogo ya kuchoma.
Miogo?
Anataka miogo ya kuchoma.
Ukashangaa.
Nikashangaa, nikaona come on. Unaona utofauti huu? Mimi ni maskini, nimeagiza vitu hivyo na afya njema. Yeye tajiri mkubwa na hela zaidi ya bilioni 200 akaunti yake. Kaagiza kile kitu ndio kinamsababisha survive. Akufika hata tangu nikutane naye akufika hata wiki tatu akafariki yule mtu. Ana a lot of money lakini zile hela hazikuweza kumsaidia. Kwa hiyo naamini kwamba hela si chochote. Kwa hata katika maisha haya kwamba Goodluck kupanda na kushuka, anaishi, anakula na nini. Just live brother, maisha ni haya haya. Kwa sababu hata watu tunaona wana survive, wana maisha mazuri, mwisho wa siku they will die, yani we will die, tutakufa tutaacha maisha mengine yataendelea.
Sawa, sasa hivi unatumia usafiri gani bwana? Umetuambia BMW yetu ya
Nimeiona imetoka bro, I think umeiona. I premium short.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Hii ilikuja mara baada ya ile
No.
au hii ilikuwepo kabla?
Lakini mimi chengine hii nimepata juzi kati, lakini muda mwingi sana kupandisha pikipiki. And I was normal kawaida. Sometimes nipiga simu nikija na daladala. That is little me, kwa sababu kwetu hakuna magari. Mimi nimezaliwa katika familia, mimi ni miongoni mwa msanii ambaye nimezaliwa katika familia ya kimaskini sana. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo mpaka namaliza form 4 kwetu hakukuwa na umeme na tumepanga Mbagala pale. Kwa hata TV nilikuwa naangalia kwa jirani. Ndani kwangu mimi kuna TV tatu. TV sebreni, TV chumbani kwangu, TV kwenye chumba kingine. Lakini huwezi kukaa kwa nikutana na TV mara kwa mara. Nimenunua tu kwa sababu nimeona tu nyumba nzuri kama hizi zinapendeza kwa TV, lakini I am not favorite kwa TV kwa sababu si hicho kitu ambacho nimezaliwa nacho. Hata hususan kwenye magari. Sijazaliwa katika familia za magari. Kwa hiyo ikitokea gari hii pia nalo limenishindwa kutengeneza, nimeuza, nimefanya chochote, naishi bila gari, I am very normal kwa sababu sijazaliwa katika mazingira haya ya kuishi na gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.